Mpenzi mtazamaji, tunazidi kusema ya kwamba ni safari ya neema, na kama nilivyokuahidi ni kwamba tunaendelea na safari hii nikiwa na mtumishi wa Mungu Askofu Michael Macharia ambaye ametusimulia safari yake ya wokovu. Tutakuwa tunaangazia sasa hivi, baada ya hapo umepitia hayo yote kwamba umeokoka, unafanya kazi, umefika pale ambapo umekuja kutawazwa kwa mtumishi wa Mungu. Ni mwaka gani huu umefika ukakuwa mtumishi wa Mungu?
Hebu niseme nikirudi nyuma kidogo, Mungu alikuwa amenizungumzia mapema mwaka wa 72, lakini nikaomba Mungu nikamwambia, nikienda kwa kuhubiri Injili nipate shida, nitafikiria ni kazi nilikosa. Ndio nikaingia mambo ya kuhubiri.
Ndio.
Unipee kazi kwanza, nifanye kidogo, alafu niiwache, ndio nijue si kazi nilikosa. Kwa hivyo mwaka wa 72 Mungu alinizungumzia sana. Na sasa wakati nilikuwa nahubiri hiyo mikutano ya vijana, niliona bado nafanya kazi ya Mungu. Na mwaka wa 79 nikapata transfer kutoka Kiambu, nikaja hapa Nakuru.
Ndio.
Na nilikuwa natafuta vile nitakaribia nyumbani, ndio hata nikienda nilime mashamba huku nikihubiri, niko karibu na nyumbani.
Naam.
Nilikuwa najitayarisha tu. Sasa hivyo nilipokuja nilikuwa sijaoa. Nilipofika hapa Nakuru mwaka wa huo wa 79, ninakumbuka kulikuwa na mkutano wa T.L. Osborne hapa Nakuru. Na alikuwa na pia na semina pale Menengai High School na crusade hapa Furaha Stadium. Nikaparticipate vizuri na tukaanza, nikakuta hapa pia vijana wako na bidii ya kuhubiri Injili na pia kufanya kesha. Nilipokuja hapa nikaanzisha kesha tulikuwa tunaita Come Together. Tunaita makanisa tofauti, vijana wa makanisa tofauti, tunalala kesha. Wengine ni wa PCA, wengine ni wa Anglican, wengine ni wa Catholic na makanisa tofauti tofauti na Full Gospel na zingine. Usiku huo tunahubiri na kuombea watu wajazwe na Roho. Ikakuwa na revival kali sana. Na pia lunch hour tunahubiri pale Lions Garden. No, Nyayo Garden. Lunch hour na vijijini jioni kama hapa Lakeview, Flamingo, Kivumbini na sehemu tofauti tofauti. Maana hapa nilikuta kanisa la Full Gospel pia lilikuwa limetengeneza ushirika kila kijiji. Kwa hivyo tulishiriki kwa vijiji na kwenda kuhubiri huko Gashura, Nyororo na kila mahali. Nilikuwa nimejiunga na hawa. Mwaka wa 80 nikaoa. Nilipooa nikaendelea pia tu na injili hizo za kujitolea. Mwaka wa 83 nikasikia sasa, nilikuwa nikiomba sana. Wakati mmoja nilikuwa nikiomba kwa nyumba fulani, Roho Mtakatifu akaniambia, ile wakati ulikuwa unangojea imefika, ni sasa. Nilipotoka hapo nikaambia bibi yangu, Bwana ameniambia sasa ni kuacha kazi, sasa nihubiri full time. Akababaika. Na nilikuwa nafanya bado na serikali. Nilipokuwa nimeenda, nilikuwa nimefanyiwa transfer nikapelekwa upande wa Kapsabet. Niliporudi nikakuta pastor wa Full Gospel alikuwa amekuja kwetu. Alikuwa ameona
Kuna uwezo fulani pale.
Sasa akakuja akauliza mke wangu, na huyu unasikiaga anasemaga namna gani? Sasa hapo nilikuwa nimemwambia nita resign Januari. Akamwambia hata amesema Januari ana resign. Ana resign aende wapi? Anasema tu Mungu amemwambia resign. Sasa akamwambia nikija aniambie niende nimuone. Nilipoenda nikamuona, akaniambia vile amekuwa akiniona nini nini nini.
Vile aliongea na mama na nikamweleza ni hivyo nilikuwa nimemwambia. Na sasa hivi akaniambia nisiresign kwanza, acha aongee na wazee. Sasa akaongea na wazee mwaka huo huo akaniambia sasa naweza kuresign. Sasa nikaenda nika resign mwaka wa 83, lakini kwa sababu nilikuwa na outstanding hours nikazichukua, maana singelipwa, nikachukua kama leave ile ya miezi 3. Najua lazima upeane muda kabla huja
Ija resign.
Nikapeana, nikatoa hizo masaa zangu. Sasa mwaka wa 84 ndio niliingia kwa kazi ya full time. Nikaombewa pale Full Gospel ya Langalanga na nikaanza kuhubiri.
Naam.
Sasa mwaka wa 84.
Na ukijaribu kulinganisha wokovu wa kitambo na wokovu wa sasa, tofauti ni gani?
Kile mimi ninaelewa na ninajua, hakuna wokovu wa kitambo na wokovu wa sasa. Maana yule anaokoa ni yule yule tu.
Yule yule, ehe.
Either umeokoka ama haujaokoka. Na pia kile ningesema ni ule uchungu ambao mtu anapitia kwa sababu ya wokovu inampea uzito. Tulikuwa na challenge nyingi sana ya umaskini.
Ndio.
Kulikuwa na challenge ya social, watu hawakuelewi kusema umeokoka. Wanakutesa, wanakujaribu. Ninakumbuka kuna wakati nilienda mahali na wasichana wakasema, "Mimi sitaenda na vijana wengine, nitabaki na hawa." Nikamwambia hapana, mimi nimeokoka. Wananifuatilia, they insist. Sasa hata kama umeokoka, hiyo kitu haijaokoka. Kwa hivyo kulikuwa na challenges, lakini ilikuwa sasa ni kwamba kama umeamua, kama hauna, Kiingereza wanasema no pain No gain.
Yeah, no gain. Yeah.
Kwa hivyo kuna watu ambao tunasema wameokoka na hasa pengine hawajaokoka, ni company wanataka. Kwa mfano kama ni watoto wa mhubiri, si wamelelewa wakisikia Bwana asifiwe na amen na ushuhuda.
Ndio.
Sasa hata kama hajaokoka, hiyo yote anajua.
Naam.
Kama hajafanya uamuzi wake mwenyewe kibinafsi wa kuokoka, yeye socially atakuwa accepted. Lakini huwezi kulaumu wokovu kwa sababu ya Joy Riders.
Ndio.
Wengine wamejiunga. Kama wengine ni vijana. Nafikiri nakumbuka wakati niliokoka, kuna vijana walikuwa wanaokoka, lakini si kuokoka, ni kusema walikuwa wanasema wameokoka.
Ndio.
Lakini hasa shabaha yao walikuwa wameona wasichana wameokoka na wanaona ni wazuri.
Ndio.
Sasa wanataka waingie ndio wa win kwa sababu wamesema wameokoka.
Ndio.
Sasa hatuwezi kulaumu wokovu kwa sababu ya wale. Ni mtu ameokoka ajilinde.
Ndio.
Wakati huo ilikuwa hakuna hii mkaribiano mkubwa sana wa wale vijana na wasichana.
Ndio. Kwa vijana ambao wameokoka na Wavulana kwa wasichana.
Wakati ule watu walikuwa wamenipea jina. Walikuwa wananiita Mwanga. Maana wakati tuna yani mienendo,
Ndio.
kama kijana anaanza kufuatana karibu na msichana, anakuambia tupatie mwanga.
Kama ni mpango umeingia.
Ehe. Ama ni kutembea tu, tuweke wazi.
Toa mwanga wa ndugu wajue.
Ndio.
Sasa hapo ya kuambia watoe mwanga, sasa wakanipatia yule ndugu wa mwanga.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Hata vijana wengi wa wakati huo
Ndio.
ukiwaambia ndugu mwanga ndio watanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo wokovu ni wokovu. Inategemea kama wewe ni Joy Rider ama uko ndani ya wokovu.
Ehe. Ndio.
Maana mwenye kuokoa ni yule mmoja.
Ndio.
Na pia ule uchungu ambao unapitia, unajua Biblia inasema katika kitabu cha Jude, we contend our faith, yani tutetee.
Ndio. Ndio.
Ule uchungu unaosikia kwa kutetea imani yako inapea hata ushuhuda wako uzito.
Ndio. Ndio. We must feel the pain ya nguvu ya msalaba ambapo Yesu alisulubishwa. Naam.
Hiyo inaweka uzito ushuhuda wako.
Ndio.
Si kwamba ni wokovu ni umeanguka bei.
Umepungua bei ama nini? Naam. Na sasa tukielezea labda katika hali hiyo, kuna utofauti wa wale wa ushirika wa kitambo na ushirika wa sasa.
Wokovu ni huo huo tu.
Sijui kuna tofauti gani? Ukijaribu kuangalia wakati ule mmeokoka kitambo, wale washirika ambao walikuwa wanaenda kanisani, na sasa hivi wewe kama askofu unaona tofauti gani? Kwa sababu umekuwa katika safari ya wokovu kwa muda mrefu.
Kile ningeweza kusema kwanza, wale waliokoka walikuwa wachache sana, na kwa hivyo walitafutana sana na kuhimizana sana.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati huu ni kama kila mtu ameokoka.
Ndio.
Sasa hiyo hata hali hiyo ya kutafutana imepungua, imekuwa ni kama kawaida. Ni kama kawaida.
Ndio.
Sasa wachache ambao wana uzito, unajua hata wakati huu kuna watu wanapitia uchungu.
Ndio.
Kwa sababu ya mambo mengi, pengine ni magonjwa, pengine disadvantages ya familia, kukosa, kama ni una watoto unataka kusomesha, hujafaulu kabisa, na unaomba Mungu, unatafuta msaada wa Mungu.
Ndio.
Sasa hiyo ndio tofauti.
Ndio.
Yule mtu ambaye anatafuta Mungu sana hata sasa ako tofauti na huyu mwingine. Kuna watu ambao wanangojeaga kanisa Jumapili, lakini kuna watu ambao maisha yao ya kila siku ni maisha ya kumtafuta Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, niliambia watu mahali fulani, inakuwa ni dhambi ya kwamba unaweza kumaliza mwezi mmoja na hujafunga. You have not prayed and fasted. Mwezi umeisha. Ni kama dhambi.
Ndio.
Ni kama dhambi. Wakati huo, niseme kwa mfano, katika maisha yangu ilikuwa ni lazima nifunge siku tatu kwa wiki.
Ndio.
Monday, Tuesday, Wednesday. Maana weekend ni kwenda mission.
Ndio.
Ni kwenda kuhubiri. Kwa hivyo hii mambo ya kujitolea kwa Mungu na kuomba na kutafuta Mungu na kufunga ndio inaweka uzito ule wokovu.
Ndio.
Na hiyo ndio nafikiri tofauti ile inaonekana ya wakati ule na wakati huu.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa wachache, wale wachache tulikuwa, ili tuzae kitu ilikuwa lazima tupitie uchungu.
Ndio. Unapata katika sasa hivi ukiangalia makanisa mengi, unapata kuna watu wameokoka wanakwenda kanisani, lakini ukweli ni kwamba watu wale wanaishi ploti moja na hawasalimiani. Ushauri wako ni upi kwao?
Ningesema hivi, si nimekuambia kuna wakati nilipitia katika kipindi kama hicho. Kuna watu hatuongeleshani, ukiona anapitia hivi unapitia kando.
Ndio.
Namba moja, kuna immaturity. Kwa sababu ya mnatofautiana kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Ndio.
Ukichukua hiyo kitu kama ni kitu ya thamani sana na haumtafuti Mungu,
Ndio.
mtakuwa na tofauti. Na tofauti ndizo zinakuaga hapo. Hata Paulo na Barnabas walikuwaga na tofauti.
Ndio.
Lakini lazima utafute suluhu. Jambo la kwanza, kutokuwa na moyo wa kusamehe.
Ndio.
Inaweza kuweka uchungu na inafanya unakuwa kama maadui, mnakaa pamoja. Wakati ule tulikuwa tunaambiaga watu ya kwamba kuna watu wana divorce lakini wanaishi kwa nyumba moja, lakini mioyo yao haiko pamoja.
Ndio. Haikuwa pamoja.
Kwa hivyo wakati watu wanaenda kutokea kwa mahali kwa watu wanaonyesha sura ingine, lakini wakati privately wako na sura ingine.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ndio tofauti. Ni lazima watu waweke maanani wokovu na kusuluhisha maneno kwa kusameheana na kutoa uchungu kwa moyo.
Ndio.
Maana Biblia inasema ya kwamba ile ncha ya uchungu isiingie kwa mioyo yenu, maana itawasumbua.
Ndio.
Ukiweka uchungu itakusumbua hata kama bado umeokoka, lakini itaharibu mambo yako.
Ndio.
Na ndio sababu unaona watu wengine wanaenda mpaka kwa depression, wanaingia kwa mawazo anakosa usingizi, anakafanya nini kwa sababu ya mtu alikukosea, hutaki kusamehe.
Ndio. Ndio.
Na Yesu alisema tusamehe ndio tuwe healthy.
Ndio.
In fact, kuforgive mtu inakufanya uwe healthy. Au wakati unasamehe mtu si kwamba kuna kitu unamsaidia. You are making yourself healthy. Yes.
Na hapa sasa katika hali hii, katika safari yako ya wokovu, kuna kitu kimeshawahi kukufanyikia kibaya ambacho unakiwaza mpaka leo? Labda umewahi kwaswa ukiwa mchungaji, ukiwa askofu.
Kukwazwa lazima uwe ukwazwe. Nimekwambia nilianza kuhubiri nikiwa kwa mchungaji wa Full Gospel, na kuna wakati kuliingia kukatokea vita, na vita hii kubwa ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunasimamia kanisa ambayo ni kubwa sana ya Full Gospel katika Kenya.
Ndio.
Kanisa la Nakuru lilikuwa na matawi 35. Wakati niliingia kwa utumishi, tulitaka kuweka nguvu ile kazi ilikuwa imefanywa na wale walioanza.
Ndio.
Na kwa hivyo tukaanza kuhubiri kwa branches na kupanua branches. Na wakati tunajenga kanisa tukasema sasa hatutakuwa tunajenga kwa matope au bao, tunajenga kanisa ya mawe.
Ndio.
Na nikaweza kuorganize pamoja na wazee wa kanisa, wachungaji wengine wale tulikuwa nao, tuna haya matawi yanaungana. Wakati tunafanya harambee ya branch fulani, tunasema wewe unaweza kuweza kutoa 5,000, huyu kanisa lake linaweza ina 3,000, 10,000, 15,000, kanisa kubwa 60. Sasa tunahesabu hizo zote tukileta pamoja tutakuwa kama kiasi fulani.
Ndio.
Sasa tunaambiana sasa tutakuwa na wageni wa heshima na tutasindikisha wakati ule. Sasa ule mchango tukileta pamoja, tukiweka kwa branchi moja kujenga kanisa, makanisa ikaanza kuinuka haraka haraka. Sasa wale wachungaji wa sehemu zingine na district zingine wakaona kanisa la Nakuru limeendelea sana, lakini ilikuwa ni local church moja. Wengine wanaita parish, wengine wanaita sijui whatever.
District. Assemblies.
Katika Full Gospel local church ilikuwa ni autonomous, inajisimamia na mali yake na mambo yake, ni kwamba tu wanawatoa kile ambao wamekubaliana.
Ndio.
Lakini ikaonekana kanisa hili limepanuka sana, makanisa inajengwa ya mawe, lakini haijagawanya nini
Branches zake.
kwa kuwa local church. Na sasa ikaonekana yule mchungaji tulikuwa na yeye anataka akulage peke yake.
Ndio.
Sasa wakasema watakuja waigawanye vipande vipande, na tukimjaribu kuongea na yeye anatuambia anataka makanisa hiyo ijengwe, ndio sasa akiweka wahubiri Hawatakuwa na shida ya ujenzi.
Ndio. Shida ya ujenzi.
Lakini wale wanasema ni ujanja. Anataka akae peke yake, akulage peke yake. Tulikuwa tumefanya mchango ya kwenda Israel. Tukachanga kama half a million. Yeye aende na mke wake. Na pia tulikuwa tumechanga mchango wa kununua gari mpya. Tukachanga kama 700. Sasa wahubiri wengine wakisikia ati milioni 1 imeenda kwa mtu mmoja. Na kwao hawaja hata ile wanaita main church yao ni ndogo kuliko branch moja yetu. Sasa ikaingia wivu. Sasa wakasema watagawanya hii kanisa mara nyingi. Sasa wakalete vita. Hiyo vita iliingia ndio ikanisumbua na ikanifanya nitoke kwa Full Gospel. Ingawa niliipenda sana na ninaipenda hata sasa.
Ndio.
Na ninasemanga ndio kanisa, ndio mother church yetu.
Ndio.
Lakini inibidi niwache. Nilikaa mwaka mmoja bila hata kupewa mshahara, ingawa hata siku hizi silipwi mshahara. Lakini siku hiyo pesa ilikuweko. Lakini kwa sababu ya hiyo vita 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 na sehemu ambayo nilikuwa nimepelekwa, nilikaa mwaka mmoja bila hata msaada.
Ndio.
Na ilikuwa ni lazima niende, maana nilikuwa sikai huko, nilikuwa nakaa bado familia yangu ilikuwa hapa town.
Ndio.
Hiyo bado ninakumbukanga, sio pengine hiyo ndio ningesema changamoto ambayo
Ambayo ulikumbana nayo katika safari ya wokovu.
Tena kuacha kama kanisa nimeestablish, nimejenga na mawe, nime raise viongozi na wananiheshimu hata leo, lakini kuacha na kwenda kuanza tena kazi mpya ni challenge.
Ndio. Naam. Labda tu swali la mwisho kabla sijakupa utoe maoni ya mwisho, labda kushauri. Kuna watu husema kwamba nina wito, wengine husema kwamba nimeitwa. Lakini ukijaribu kuangalia ule wito hauko. Mtu ambaye ana wito hujulikana vipi?
Hebu niseme kwa upande wangu. Wito haukuji kwa sababu uliacha kazi ukakuja kuwa mhubiri. Hapana.
Ndio.
Wito unakusukuma kuhubiri hata kama hujafanywa mhubiri. Nimekuambia kama ilikuwa tunaenda lunch hour, kila lunch hour. Na wewe si hujaandikwa, yani wewe si mhubiri
Kwa hiyo siku.
haujatumwa kama dini fulani imekutuma, lakini wewe ndani yako unasikia uwezi, Una ushawishi wa kukuambia enda mkutano, ongoza, imba, toa ushuhuda, organize mkutano kama huu.
Ushawishi.
Hiyo inakujaga. Ile kwenda kuambiwa kama kuwa ordained itakuwa ni baada ya ile msukumo ambao uko nao.
Ndio. Kwa hivyo matendo.
Kwa hivyo kuna watu kama vile nilikwambia, nilipenda nisiingie kwa kuhubiri pengine kwa sababu sina kazi, lakini afadhali niwe na kazi niiwache, nijuange ni yule mwito ulinipeleka.
Ulikuwa ndani yako.
Kwa hivyo mtu ule msukumo uwe kwanza,
Ndio.
alafu kuwa ordained, kuwa mhubiri iwe kitu ingine. Unajua kuna watu wengine wanasomea kosi, kuna wengine wanasomea kosi ya kuhubiri,
Ndio.
si mwito, lakini wamesomea na wanaenda kuuliza kazi ya kuhubiri kwa sababu wamesomea.
Ndio.
Sasa hao wanaweza kuwa tofauti na mtu ambaye ana ule mwito. Unaweza kuwa hujasoma, lakini ule mwito uko nao utakupeleka mpaka kuhubiri, hata kama hauwezi kukubaliwa kuwa mhubiri, lakini unahubiri.
Ndio. Ndio. Kwa sababu kuna wito uko ndani yako. Na katika safari ya wokovu kuna watu wanajiita ama
Kuna watu wanajiita. Kuna watu wanajiita sababu ninakumbuka mzee mmoja wa kanisa aliangalia ile sadaka inatolewa, halafu akaniambia, si unaona hii sadaka ikitunzwa vizuri inaweza kufanya kitu. Na kwa sababu alikuwa treasurer, Aliomba aende Bible school akasomee,
Ehe.
na alisema anaweza kufanya kazi ya kama kusimamia department zao.
Mhm. Mhm. Ehe.
Alikuwa ameandikwa, yani awe kama chaplain.
Mhm. Ehe.
Lakini wakati alienda Bible school, kumbe alikuwa ameona sadaka.
Mhm. Mhm.
Wakati alikuja, alianza kufanya application.
Eh. Ehe. Ehe.
Alianza kufanya application awe mhubiri.
Eh. Ehe.
Lakini kwangu mimi naona hata kama alikuwa ni ndugu mzuri na neno, lakini hasa
Ehe. Eh. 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 Angengoja muda ufike.
ni kama mwito, ni kama ulikuwa hakuna.
Eh. Ndio.
Sababu kile aliona
Eh, sadaka.
ni sadaka na cheo.
Eh. Mhm.
Maana kuna wakati tuliongea na yeye nikimwambia aende sehemu fulani, akasema standard yake
Mhm. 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 Ni
standard yake haimkubali kwenda kuhubiri huko mashambani.
Eh.
Sasa hiyo inakuonyesha
Huyu ana wito. Eh.
kuna shida.
Ndio.
Maana mioyo ya watu, whether ni kijiji ama ni wapi, kwa Mungu ni moyo ni moyo.
Eh. Eh. Unaenda. Eh. Ndio. Kabisa.
Si matokeo ya kile utapata.
Si matukio. Na labda tu ushauri wako labda kwa huyu mtazamaji ambaye anakuangalia, kuna huyu ambaye ameokoka, kuna huyu ambaye hajaokoka, kuna huyu ambaye labda alikuwa ameokoka akaacha wokovu. Labda ushauri wako kwako ni upi siku hii ya leo?
Kuna hadithi kidogo ningependa kupeana.
Ndio.
Kuna mzee mmoja wa kanisa alikuwa ameokoka, halafu baadaye akaanguka.
Eh. Mhm.
Na wakati nilikuwa nikianza kuhubiri, nilienda kuhubiri sehemu ambayo alikuwa ameretire kutoka kwa kazi, alikuwa anafanya kazi kwa municipal, akaretire.
Mhm. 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 Mhm.
Sehemu zile alienda akaanguka.
Mhm.
Na alipoanguka alikuwa amejaribu kuokoka.
Mhm.
Anajaribu anashindwa, anajaribu anashindwa.
Mhm.
Wakati mmoja nikaenda nikamkuta.
Mhm.
Nilitumia akili ya kuwa mimi ni mgeni sehemu hiyo, anipeleke anionyeshe.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na nilitaka wakati tunaenda tuwe tunaongea.
Ndio.
Sasa akaniambia, namwambia unaweza okoka.
Mhm.
Tunaweza kuokoka, tutakuombea uokoke.
Mhm.
Akasema hapana. Yeye amejaribu kuokoka mara nyingi lakini ameshindwa.
Mhm.
Tukaenda tukakuta katika boma moja tulikuwa tumeenda, alikuwa amenipeleka, tukakuta mti ulikuwa ni lugam, ilikuwa imekatwa.
Ndio.
Na wakati ilikatwa kukatokea branch ingine ikatokea.
Mhm.
Ilipotokea ikakuwa kubwa, ikafunika mpaka ile shimo ya zamani ilikuwa imekatwa.
Mhm.
Ikakuwa ni mti mwingine mpya.
Ndio.
Sasa nikamwonyesha, nikamwambia, si unaona huyu mti ulikuwa umekatwa,
Ndio.
lakini hii imetokea na imeendelea,
Mhm. Kunawiri
imenawiri mpaka ikafunika ile kidogo.
kidogo.
Namwambia hata wewe utakuwa kama huo mti.
Ndio.
Hiyo jambo ilimuuza sana.
Mhm.
Wakati huo tulikuwa tunahubiri kwa hema.
Mhm.
Tulipoenda kwa hema, tulipoitana watu wa kuokoka, yeye akatokea.
Mhm.
Akapiga magoti, akaombewa. Kijana yake naye alikuwa na kijana moja tu.
Mhm.
Naye akaja akapiga magoti, wakaokoka yeye na kijana wake.
Mhm.
Na huyo mzee alikaa ameokoka mpaka alifariki.
Mhm.
Kwa hivyo hata kama mtu alikuwa ameokoka na akarudi nyuma, bado huruma za Mungu ni kubwa.
Mhm. Ndio.
Zinaweza kumrudisha. Anaweza kuwa na mti kama vile Biblia inasema, hata mti kama ulikuwa umekatwa, wakati mvua inanyesha, inanusa maji, inaweza kuinuka tena.
Ndio.
Hata huyu ambaye ameanguka anaweza kuokoka tena, anaweza kurudi na asimame, na asihesabu ati vile alijaribu mara mingi.
Ndio.
Hapana, amuka na Mungu atakusimamisha.
Ndio. Ndio.
Mungu hajamalizana na wewe.
Mhm.
Hata kama hujakuwa umeamini.
Mhm.
Biblia inasema ukiamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alisulubishwa akamwaga damu kwa ajili ya dhambi zako. Ukikubali hiyo damu na hiyo sacrifice alifanya iwe ni ya kuondoa dhambi zako na makosa yako, atakuokoa. Warumi 10 mstari wa 9 na 10 inasema kwa sababu mtu anaamini na moyo anahesabiwa haki na Mungu, na anakiri na kinywa anaokoka.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema kwa sababu yeyote atakayeliita jina la Yesu ataokolewa.
Ndio.
Kwa hivyo hata yule kama yule hajaokoka ataokoka. Hata leo unaweza okoka.
Ndio.
Yule ambaye amekuwa discouraged na mambo mengi ya dunia, usikubali ule uchungu ukumalize. Fanya ule uchungu kama ni opportunity ya kukuinua kutoka kwa kiwango kile uko mpaka kiwango ya juu.
Ndio. Mpaka kiwango kingine. Ndio.
Na pia Biblia inatuambia katika Samueli nafikiri wa kwanza 2:8, Mungu huinua mtu kutoka mavumbini.
Ndio.
Nikiangalia katika maisha yangu, wale vijana tulikuwa wa rika moja, wa kijiji moja, wengi wao sasa wameenda.
Ndio.
Wengine walienda bila tumaini. Na Mungu amenidumisha. Mimi nilikuwa hali ya chini.
Ndio.
Na Mungu ameniinua.
Ndio.
At least hata katika jamii yetu kuna watu wengi wananiangalia juu, hata hawa ndugu zangu. Na si kwamba ni mshahara ninapewa, lakini Mungu ameniweka kiwango.
Ndio. Neema ya Mungu.
Neema hiyo inanifanya ninamtumainia Mungu hata sasa. Nikitaka kitu mimi huambia watu, wakati kuna crisis, wakati huo ndio mimi nafaulu sana.
Ndio.
Nikikupea hadithi ya wakati niliomba Mungu anipee gari.
Ndio.
Kanisa ni kidogo, haiwezi kununua. Wakati naomba hivi, dada yangu akakufa. Alikuwa huko Tuingek. Alikuwa anahitaji 1.8 million. Familia yeye alikuwa ameachwa na mume wake na jamii ni ndogo.
Ndio.
Sasa tunashindwa hizi pesa zitatoka wapi? Nikaenda, hata nilienda Heaven's Gate kuomba. Wakati nilikuwa naomba, Mungu alininenea akaniambia, zungumza na mwamba. Mwamba utakupea pesa. Akanikumbusha vile Musa aliambia mwamba utoe maji. Nikasikia Bwana akiniambia, ule mwamba si maji peke yake uko nayo. Sasa siniambia sasa mwamba utaleta pesa.
Ndio.
Sasa nikaenda kanisani nikaambia watu tutaomba mwamba ulete pesa. Sasa badala ya pesa kukuja,
Changamoto ikatokea.
hii 2020 kwa nini?
Corona.
Corona ikakuja, makanisa ikafungwa. Sasa hakuna hata kwenda kanisani. Na bado Mungu anasema mwamba utaleta nini?
Utaleta pesa.
Utalete pesa. Ni hadithi mrefu, lakini nakwambia mimi Mungu alinipea pesa ya kununua gari wakati hiyo ya crisis.
Ndio.
Baada ya hiyo watu walinikuta nyumbani wakaniambia, ulituambia mwamba utaleta pesa. Na sisi tukaomba mwamba utupee pesa. Na sasa tumesema tutakuja kurudisha shukrani.
Ndio.
Wakaniletea 40,000.
Mhm.
Sababu waliomba pesa, wakapewa pesa.
Ehe.
Sasa wakanipea shukurani 40,000.
Shukrani. Naam. Mhm.
Nikajua pesa ya gari imeanza.
Mhm.
Baadaye nikapigwa simu na watu wengine, kuna kasehemu kangu kashamba wanataka wakodeshe.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia hiyo ni kidogo, hata haiwezi tosha.
Mhm. Mhm.
Lakini wakaniinsist itatosha.
Mhm.
Wakaniambia tukutane, tukaenda tukapima, tukapima, wakasema inatosha.
Mhm.
Na nilikuwa naogopa wasiwe ni wanataka kuni
Koni kukona. Mhm.
lakini nilipowachunguza wakachunguza, nikachunguza, nikaona sababu hawanitishi barua niwapee, acha nikubali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walikubali kukodesha hiyo sehemu yangu,
Mhm.
wakanipea 200,000 na kitu kukodesha mwaka mzima.
Mhm. Mhm.
Na sasa wananipea kila mwaka. Pesa ya gari kapatikana.
Mwamba kao unafika sasa, kao unatoa pesa.
Mwamba unatoa pesa. Mimi nimeishi kwa neema na miujiza ya Mungu.
Neema. Ndio.
Vile watu wanasema, mimi najua Mungu husikia.
Ndio.
Na kuna mhubiri mmoja alisema juzi, everything is alive.
Mhm. Mhm.
Na mimi nakubaliana na yeye.
Mhm.
Hata miti, ukiona miti iko hai na iko na masikio.
Ndio. Mm. Ndio.
Si Yesu alisema utaambia mlima na usonge na usonge.
Ehe. Ndio.
Unawezaje kujua umewaambia kama husikii?
Mhm.
Uko na masikio.
Kuna masikio. Mhm.
Hata Yesu alizungumzia upepo.
Mhm.
Akasema tulia.
Mhm.
Ukatulia. Kwa nini?
Ndio. Una masikio.
Unasikia.
Ndio.
Everything is alive.
Mhm.
Na sisi ndio tunakataa kuwa alive.
Mhm.
I think I'm better than what I was in those days you are saying.
Ndio. Yeah. Mhm.
Kwa sababu ninaamini I am not physical.
Mhm. Yeah.
I'm also spiritual.
Mhm. Naam. Mungu ni mwema. Mpenzi mtazamaji, Askofu Michael Macharia ndio tumekuwa naye hapa studioni. Ana mambo mazuri sana ambayo tukisimulia itachukua siku 5, siku 20 bila kukamilika. Lakini kwa sasa hivi tutakomea hapo siku hii ya leo, na asante sana Askofu kwa kuwa pamoja nasi hapa katika runinga zetu za Neema, na ni kwa neema ya Mungu ndio naona bado una nguvu na uko jinsi ulivyo.
Asante. Amen.
Karibu sana kila wakati, na Mungu akujalie unapoendelea na huduma hii kama presiding bishop wa kanisa haya makanisa ya Revival Churches of Kenya.
Asante.
Nazidi kukuombea Mungu na kukutakia mema. Naam.
Hebu niseme nina kanisa ambalo ninachunga liko pale
Ndio.
Lanet Umoja, karibu na Camfarm.
Mm. Ndio.
Ukiwa Camfarm ni upande huu wa Dubai, utaona kanisa liko na mabati ya blue na wengi wananijua katika sehemu hiyo, maana niliingia wakati hakuna makanisa mengi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na kama wewe ni wa kutoka area hiyo, tunakukaribisha uje ushiriki pamoja nasi na tutafurahia sana.
Mm. Ndio. Ndio. Amen.
Injili tunaendelea na Injili.
Kabisa. Injili isonge mbele.
Mimi nasema, mimi hata kama ninahubiria watu wachache, mimi nahubiri kama ninahubiria watu wengi.
Ndio. Kabisa.
Sababu Mungu ni yule yule, na alisema wawili ama watatu, yeye yako pale.
Ama watatu yuko pale. Ndio.
Sasa ni kuhimizana ya kwamba tuko na kitu ndani yetu.
Ndio.
Si Biblia inasema hata wakiwa wazee hawatakosa ile inaitwa nini?
Mhm. Mhm.
Ngogoyo. Naisa Kikuyu ni ngogoyo. Ile nini ya miwa inaitwa?
Aha.
Ile unatoa kutoka kwa miwa.
Lile ganda la miwa.
Si ganda. Ile mchuzi unatoka kwa uki.
Aha. Tuseme kama ile supu ya miwa ile.
Hiyo. Hata ukizeeka bado hiyo supu iko. Na pia ujue mpaka mifupa yetu
Ndio.
ina upako.
Mhm.
Si uliona Elisha mtu alitupwa akiwa amekufa kwa mifupa yake, kuguza anakuwa hai.
Ndio. Ndio. Anakuwa hai.
Mifupa yetu haitakufa.
Ndio. Itakuwa hai kila wakati.
Bado ni hai.
Naam.
Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante sana mtazamaji wa Neema TV, The Garden of Sufficient Grace.
Asante.
Nambari ya simu ni 07 06 10 777 alafu 3, 0706 10 7773 kama unavyoona hapo kwenye screen yako. Endelea kufuatilia Neema TV, safari hii ya neema. Umekuwa nami Rekobert Chepkwony pamoja na Askofu Michael Macharia, na kwa wale ambao wamefanikisha vipindi hivi, nimekuwa naye Duncan Yegon ambaye amekuwa ndio producer wetu akishirikiana naye Timothy Leni.
Michael Macha.
Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie kila lenye heri unapoendelea kutazama runinga hii ya Neema TV.
Wale wangependa namba yangu ni 0729 337 257. Wale ambao wangependa kunifuatilia huko kwetu.
Ndio. Amen. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.